Kiongozi wa Tabora anaitwa Dida, anatishwa hadharani. Hadi mkubwa wa kuendelea matukio ya mpira ni Simba Sports. Simba ina viongozi wenye uweledi mkubwa sana. Viongozi wetu walitujulisha kabisa, tulieni, tunatengeneza kikosi cha mauaji. Simba ana mlima mkubwa, kafungwa goli 2-0, hawezi kutoboa kwa Mkapa.
Ndio. Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Umeonaye mbele yako ni wakili msomi, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, japokuwa leo amekula uzi mweusi, lakini ni shabiki wa Simba Sports. Kaka uko poa?
Bana, niko poa sana. Uchovu tu.
Uchovu uchovu.
Uchovu wa furaha.
Eka eka zile.
Unajua tena furaha ilipitiliza.
Mkashangilia mpaka mkamaliza.
Hatujamaliza bado. Ndio kwanza tumeanza. Tunamalizaje ndugu yangu? Yaani tumalize kwenye nusu finali?
Si ndio ilikuwa malengo ya mwanzo ya mvuke nusu finali.
Yaani malengo yakishatimia hakuna tajiri anayelizika. Yaani ukifika hatua hii unahitaji nyingine zaidi.
Nyingine. Kwa hivyo hapa Simba tunaiona wapi wakili?
Simba tunaiona kwenye kombe sasa.
Sio kwamba inacheza finali ila inakuja na kombe.
Simba tunaiona kwenye malengo ya kuchukua ubingwa. Ndio tunapoiona Simba kwenye malengo ya kuchukua ubingwa. Yaani una wachezaji wenye hadhi hizo alafu unaachaje kuiona Simba kwenye maeneo hayo?
Tarehe 16 sio mbali wakili msomi.
Tarehe
Wanakuja Masandawana huko wazee wa nini zile wanasema piano Stellenbosch.
wale tunacheza nao tarehe 20.
Tarehe 20 eh?
Na watafahamu kwamba wanakuja na nadhani washapata habari kutoka kwa kaka zao, kwa sababu hao sio wa kwanza, sio wa kwanza kuja kutoka bondeni.
Wamepewa taarifa.
Wameshakuja Orlando, wameshakuja Kaizer Chiefs, wote hao wamewahadisia.
Kaizer Chiefs.
Na nafikiri wakiwauliza Kaizer Chiefs vizuri, watapata picha ya kwenye dimba la Mkapa.
Lakini Young Africans na wenyewe wao wanabaki na kusema kwamba bado hamjalipa deni la taifa kama inavyohitajika, kwa sababu timu ambayo ishacheza finali ipo, ama niseme zipo. Kwa hiyo inachohitajika ni kombe sasa hivi.
Wakisema hatujalipa, maanake tuseme kwamba wanatudai. Wanatudai nini?
Wao wanasema wenyewe wanadai finali ya kuja na medali zile.
Penalti sisi tumeshacheza, mbona hamuelewi hili jambo? Sisi tumeshacheza fainali, tumeshamaliza hizo hatua. Ndio maana sasa hizi sisi tunaimba kombe. Ndio maana huyu mjinga akiuimba ubingwa wa Tanzania mimi namuona mjinga.
Hii swala la NBC.
Sijui unanielewa? Namuona mjinga kwa sababu hakuna kitu ambacho kimebaki kwenye ubingwa wa Tanzania. Ubingwa wote unaogombaniwa Tanzania, mashindano yote yanayochezwa ndani ya ardhi ya Tanzania, hakuna kitu Simba amebakisha. Hizi fainali hakuna Simba ambazo amebakisha. Yaani Yanga ndo amefuata nyayo za Simba. Mwaka 93 Simba ndo anacheza fainali.
Ndio.
Klabu ya kwanza ya Tanzania inacheza fainali mwaka 93, fainali za kombe la CAF. Kwa hiyo haya ni marudio tu.
Rekodi hiyo hawaitaki kabisa.
Sasa kama hawaitaki sisi tuwalazimisha wakati watu wazima. Kama hawaitaki wanawahitaji tu hawa sijui akina Zailisa nani, sasa sisi tuwalazimisha nini? Ndio rekodi ambazo wanazitaka, kuoa na kuachana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumlazimisha mtu, afu ukizingatia ana madevu, ana mamvi, umeelewa? Na alikuwa na akili timamu na ameona mwaka 93 na tulimlazimisha avae kanga ndo aende kuangalia fainali na kavaa. Sasa sisi hapo tutakuwa tunalazimisha nini? Sisi tunachohitaji sasa hizi rekodi iliyobaki kwa timu ya Tanzania, na tunakumbuka Rais Magufuli anasema Simba mkawe wa kwanza kufanyaje? Kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kule kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kwa hakuna namna sisi tutafanya, inabidi tu tutimize hilo jambo.
Sawa wakili bana, baada sasa ya Simba kufika hatua ya nusu finali kwenye ile CAF Club Ranking, naona pale sasa hivi Simba wameshafika nafasi ya 4. Simba hiyo sio kwamba sijui inatoka Uarabuni, inatoka katika ardhi hii ya wajukuu wa Mwalimu Nyerere, Tanzania. Simba iko nafasi ya 4. Inatosha kusema kwamba Simba ndio kama tuseme ni baba wa mpira huu wa Tanzania.
Hilo limeshazungumzwa siku nyingi, na ukitaka kuamini hilo, sisi tunaishi kwenye malengo. Kuishi kwenye malengo, wakati tajiri Mo Dewji anaichukua Simba, anasema baada ya miaka kadhaa nataka nione kwenye top 10.
Vilabu bora Afrika.
Sijui unaelewa eh? Kwenye vilabu bora barani Afrika, vilabu 10 bora. Anafanya uwekezaji, baada ya miaka kadhaa kweli tunasogea. Ametimiza lile lengo la kuwa kwenye 10 bora baada ya hiyo miaka 5. Lakini ndio maana nimekwambia hakuna anayelizika kwa mafanikio. Umeona baada ya lengo kutimia, sasa hizi Simba unaihesabu kwenye 4 bora.
Ndio. Ni bora Afrika.
Manake muda na wakati wote sisi tunaenda kucheza klabu bingwa dunia inafanyika Marekani. Kama muendelezo huu utakuwepo,
Wa kimataifa zaidi ya.
Sijui unanipata eh? Kwa hiyo wakati unaenda kucheza vilabu vinne vya juu ndio vitaenda kucheza haya mashindano. Tayari Simba unaiona kwenye nne bora.
Inakwenda kucheza.
Niliwaambia Yanga ilifanya full kwenda kucheza fainali.
Kwa maana gani? Sio kwamba ilikuwa ina ubora.
Hakuna ubora wa hivyo. Yaani wewe utoke kwenye fainali, ukicheza fainali mwaka unaofuata unacheza robo. Ukitoka mwaka unaofuata tena unacheza makundi. Yaani hii manake ilikuwa full. Simba tumeishi kwenye robo fainali. Lakini wakati tunaishi kwenye robo fainali tunatengeneza records. Wakati tunatengeneza hizi records ndio hizo ambazo zimetupeleka nne bora. Umenipata? Haya ni malengo ya tajiri. Wakati tayari tunatoka kwenye nusu, kwenye robo fainali tunakwenda kwenye nusu, tunadondoka kwenye nne bora. Na kuhakikishia tukichukua kombe si tunaenda kwenye tatu bora.
Mwanzo mzuri huo.
Tukilichukua ili kombe tunakwenda kwenye tatu bora. Maana yake tunaishi kwa malengo. Hawa wenzetu ambao walikuwa wameshaandaa birthday za supu, tukimfunga tu Mwarabu, Mwarabu hatoki, tukimfunga tu Ibenge, Mwarabu hatoki, tunadondoka tano bora. Hakuna klabu ambayo imewahi kufanya, haijawahi kutokea tano bora. Ndio makelele yao. We tano bora unaiota kwenye miaka yako ya mafanikio miwili, wakati mimi nina miaka 5 6 sijapata mafanikio ya tano bora. Sisi tunaishi kwenye malengo na maisha ni malengo. Ndio maana unaona saa hizi mashabiki wa Simba tuna enjoy kwa sababu tunajua nini maana ya mpira. Wachache sana wamebaki kwa kupiga kelele, hawataki kuzifuata hatua za ukuaji kwenye mpira. Si tunakuwa kwa hatua za mpira.
Kwa hivyo ili ukue sasa lazima hizi robo hizi inakuwa ni kawaida sasa, sio kwamba watu wana kama vile mwaka robo mwaka robo, kwamba ili ukue lazima hiyo kitu uishi nacho upate stage nyingine.
Unajua kuna kitu kilijengeka kwamba mifumo imebadilika. Unanipata? Yaani mashabiki wa Yanga na viongozi wao walikuwa wanawaaminisha wajinga wajinga wenzao kwamba Simba anafanya vizuri kimataifa kwa sababu mifumo ya uendeshaji wa hizi ligi za kafu umebadilika. Zamani tulikuwa tunapata shida, umenipata eh? Mpaka kufikia kwenye hii hatua. Lakini kwa sababu Simba wamepata wepesi kwa sababu hatua zimebadilika. Lakini kabla ya kusema hatua zimebadilika, walijificha kwenye kichaka cha corona. Hizi zote rekodi waliandika viongozi wao na matutusa yao haya. Walikuwa wanazungumza hivyo. Corona imewasaidia kucheza bila mashabiki.
2019
Umeelewa eh? Ehe, baada ya hapo akahama akasema mifumo imebadilika. Umeelewa? Lakini sisi tunaamini kwamba ili ufike hizi hatua lazima kwanza uanze kuyazoea makundi.
Uje robo.
Makundi ilikuwa ni shida sana kwenye vilabu vya Tanzania. Lakini ukifuata records, Simba ni klabu pekee iliyocheza hatua ya makundi mara nyingi kuliko klabu yoyote Tanzania. Lakini Simba ukifuata records ipo kwenye tano bora ya vilabu vilivyocheza robo finali mfululizo klabu kuliko vilabu vingi barani Afrika. Tano bora ya vilabu vingi barani Afrika vilivyocheza robo finali nyingi mfululizo. Maana yake hapa unakuja kupata nini? Simba amepita kwenye hatua za ukuaji, ameshazoea hizi hatua.
Simba.
Mtu yoyote anayepangwa na Simba kwenye kundi, hebu angalia kundi ambalo wamepangwa Simba na kundi ambalo wamepangwa Yanga msimu huu. Kundi ambalo wamepangwa Yanga kwenye hatua hii huikuti hata timu moja kwenye mashindano.
Ambayo inaendelea mpaka sasa.
Kundi ambalo wamepangwa Simba kwenye hatua hii unazikuta timu mbili zipo kwenye mashindano, zipo hatua ya nusu fainali. Maanake ili kundi lilikuwa babe, lilikuwa gumu, lilikuwa yoyote.
Lakini wakili nyinyi ndio pia mliungana kipindi kile mkasema kwamba hilo ni kombe dogo hilo.
Na
Kombe hatua ya tuseme ya robo finali ya klabu bingwa ni sawa sana finali ya kombe la shirikisho.
ni kweli kwa sababu wakati huo Simba ilikuwa haishiriki hayo mashindano.
Kwa hiyo mlikuwa mnamsema mwenzenu.
Nisikize kwa makini. Tuna maana tukisema kombe hilo dogo. Mashindano yoyote kwenye vilabu vya Tanzania hivi, mashindano yoyote ambayo anashiriki Simba ndio yanakuwa makubwa.
Mashindano ambayo
Anashiriki Simba ndio yanakuwa makubwa.
kwa hivyo aliposhiriki Yanga alikuwa ni madogo.
Lazima yawe madogo kwa sababu yanakosa mwamko. Mashindano makubwa huwa yanakuwa na hali, yanakuwa na mwamko.
Au kwa sababu Yanga alitoka klabu bingwa akaangukia huku chini.
Hapana. Narudia tena. Mashindano yoyote ambayo anashiriki Simba yanakuwa na mwamko tofauti kwenye ardhi ya Tanzania, yanakuwa ni makubwa Tanzania nzima na ukanda wa Afrika Mashariki. Umenipata?
Ndio.
Yaani ukubwa una vitu vingi. Ujue mashindano ili yawe makubwa yana vitu vingi. Umeona kombe la Mapinduzi?
Ndio.
Akikosekana Simba kombe linapoa. Umeona ligi ya Muungano hii inaenda kuanza hapo kesho kutwa. Simba hayupo kutokana na ratiba ya CAF. Wao wanategemea kuna mashindano yatakuwa na vibe haya. Kwa sababu mashabiki bora wanapatikana Simba.
Wakili, sio kama unajipalilia maua upande wenu.
Sijipalilii, si ndio CAF wamesema? Najipalilia mimi vipi? Mashabiki bora kwenye bara la Afrika, hii tuzo inashikiliwa na nani? Na mashabiki wa Simba,
Ambao ndo hao pia waliwapiga bani mlivyofanya vurugu.
ambao ndio hao pia tulipigwa ban kwenye mechi hii.
Moja.
Baada ya mechi moja tupo kwenye uangalizi. Unajua Waarabu ni wakorofi, walitutengenezea kastori ambako kaonekane sisi ni wakorofi.
Ni wakorofi.
Na sisi kwa sababu tumejiandaa kisaikolojia, basi CAF wataendelea kujiaminisha na kuendelea kuiaminisha hii tuzo ya mashabiki bora. Ndio maana niliwaambia hivi, msimu haujaanza, mashindano ya CAF Confederation Cup yanakwenda kuwa makubwa barani Afrika, hususani kwenye viunga vya ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu Simba mashindano yoyote ambayo anashiriki lazima awe makubwa,
Wengi wanasema Simba anazifahamu zaidi figisu za haya mashindano haya. Kwa nini haumdokezei mtani mwenzio na ile ni swala la kitaifa?
sio figisu. Kukua. Yani ndio maana nimezungumza ukuaji, hatua za ukuaji. Simba saizi hamna sehemu ambayo ataenda alalamikie refari, sawa eh? Alalamikie sijui hujuma, sawa eh? Yani ukimzungumzia mratibu wangu Abasi, eh? Hakuna nchi ataenda atashangaa. Huu ugeni upo kwa hawa jamaa.
Yakifika anacheza mpira tu.
Huwezi kuzoea kwa misimu miwili haya mazingira.
Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba Yanga bado wadogo kwenye haya mashindano.
Vibaya mno. Usisikie kelele zao. Yanga ni wadogo vibaya mno, na ndio maana kasemeji kao kanakutana na matatizo mengi.
Mdomo kumbe tu ule. Msemaji wao sasa.
Aka kasemeji kao kanakutana na matatizo mengi kwa sababu kenyewe nako ni kadogo, na ndio maana kaliwahi kulopoka kwamba kwenye haya mashindano bila kujua itabaki timu hii ndio itaendelea na haya mashindano.
Moja.
Kwani saizi alijua ni Yanga kutokana na usajili wao.
Ambaye alijua ni Young Africans.
Mimi nawaambia ukweli, usajili au kikosi gari au wachezaji wakubwa sio kigezo cha wewe kukufanya ufanye vizuri kimataifa.
Sasa hivi
Umeelewa?
Ndio.
Tumeona mataifa madogo yakiwa yanafanya makubwa. Tumeona vilabu vidogo barani Ulaya vikiwa na wachezaji wadogo, sawa, vinafanya vizuri.
Na vinafanya vizuri.
Umeelewa?
Kwa hiyo Yanga walifeli kusajili wachezaji ambao wana majina makubwa.
Yanga hawajafeli kwenye usajili tu, Yanga wanafeli pia kwenye management, inaongea sana pasipokuwa na utendaji bora.
Wamefeli wapi?
Unajua, kwanza ili mashindano uwe bora na mashindano yaendeke ubora, lazima uwe na management bora. Asikudanganye mtu kwenye mpira wa Tanzania, klabu yenye uongozi wenye ustadi mkubwa wa kuendelea matukio ya mpira ni Simba Sports. Simba ina viongozi wenye ueledi mkubwa sana.
Lakini vilabu vingine kutoka nje ya mipaka ya Tanzania vinakuja kujifunza kwa Yanga. Tumeona.
Kujifunza kufeli, si ndio wanafeli? Kuna klabu iliyokuja kujifunza kwa Yanga ikafanikiwa.
Na wenyewe wametoka wote.
Umeamini sasa eh? Ndio maana nakwambia viongozi wao wana peleche sana, lakini kwenye utendaji ni zero. Angalia Mazembe anguko lake, sawa eh?
Ndio.
Angalia Mazembe anguko lake, sawa. Hakuna namna wewe utaenda kujifunza kwa Yanga, unaenda kujifunza nini? Klabu ya kwanza kuanzishwa kwenye ardhi ya Tanzania mpaka saa hizi inaishi kwa propaganda zilizopitiliza, haina hata uwanja wa mazoezi. Mwaka 2021 waliita waandishi wa habari kule kwenye shamba lao waliopewa na Makonda na kuwaaminisha kwamba wakandarasi wanaenda kutengeneza kiwanja kilichokuwa bora cha mazoezi. Mpaka leo kimeishia wapi? Mpaka leo wanaongea nini?
Kwenye mchoro tu bado kipo.
Nikukumbushe, injinia wakati anapiga kampeni zake za uchaguzi, wakandarasi waliitwa Jangwani pale
Ndio. Na akawaonyesha wanachama.
na akawaonyesha wanachama michoro. Nini kinaendelea pale? Mpaka muda wake unakaribia kuisha madarakani, na saa hizi ana ndoto za kupata ubunge. Hicho ndo kitu ambacho alikuwa na ndoto nacho anakitaka.
Alikuwa atafuta kwanza watu.
Yanga ni wajinga waliopitiliza mashabiki wao. Umeelewa? Usiishi kwa propaganda zilizopitiliza. Angalia, unamsajili Chama Unamweka waambie kwamba unamfundisha waambie kwamba tuna malengo ya kuchukua kombe la Afrika. Yako wapi hayo malengo ya Chama? Uko wapi ukubwa wa Chama? Uko wapi ukubwa wa Dube?
Umeporomoka.
Uko wapi ukubwa wa Musonda? Uko wapi ukubwa wa Baka wewe? Ukubwa saizi anaokagoma. Sijui unanipata?
Yule ambaye walimgombea.
Milioni 30 umpe mchezaji wa nusu fainali milioni 30 kwa mafungu. Sawa? Yanga wanatakiwa wajifunze vitu vingi sana kwa Simba.
Yanga wanatakiwa.
Vitu vingi sana wajifunze kwa Simba.
Kwa hiyo wakili Msomi anataka kuniambia kwamba mara nyingi tumeona Simba, I mean hapo awali walikuwa na lengo la kufika robo finali. Sasa hivi, I mean kuvuka hii robo hatua ya robo finali wafike nusu finali. Kama ikitokea sasa hivi Simba wakaondoka katika hatua hii ya nusu finali, ina maana kwamba hakuna yeyote ambaye anahitaji kupewa lawama, mmeridhika ama mpaka mfike hatua ya finali?
Kutokana na sisi tangu msimu unaanza, viongozi wetu walitujulisha kabisa, tulieni, tunatengeneza kikosi cha mauaji. Yaani tunajenga timu. Msimu huu tunaanza msingi wa kujenga timu. Umenipata?
Ndio.
Kutokana na viongozi wetu walitujulisha mapema, hakukuwa na propaganda zozote. Sisi hata tungetoka kwenye hatua za makundi, sisi mafriends wa Simba tungewaambia mashabiki lialia, jamani tuvumilie, tunajenga kikosi imara.
Kikosi.
Sawa? Lakini kwa sababu ukubwa wa klabu ya Simba tunaishi kwenye malengo, angalau mchezaji yoyote anayesajiliwa kutoka klabu nyingine yote ndogo anakuja kwenye klabu ya Simba, malengo yake ya kwanza ni kwenda kucheza robo fainali, kwa sababu anaamini huko alipokuwa robo fainali hakuwa anaipata. Hawa ni kina Jincha Yaho, kina nani Mavambo, sawa wakina Kagoma, wakina Mashaka, wakina Nouma, sijui unanipata.
Mavambo wote hao, kuna Valentino no, Ndio.
Hawa wote walikuwa hawajui nini maana ya robo fainali. Sasa wanakuja Simba wanajua kabisa muda na wakati wote mimi nafika robo fainali.
Lakini nakuelewa, lakini tuhame hapo kidogo.
Sijui unanielewa hapo.
Umeona mbunge ya juzi Azam na Yanga?
Nimeiona na kipa kweli ni mtundu. Beki anaenda na yeye anaenda.
Foba.
Wanaenda wote kugombea mpira kwa mshambuliaji. Nimeiona ile mbungi.
Kwamba wanataka kumlaumu nani sasa hapo?
Sina wa kumlaumu.
Sio kwamba Yanga walipeleka moto kweli kweli.
Wataendelea kuishia kwenye madaraja ya kimataifa hatua za awali. Azam na Yanga wataendelea kustruggle kwa upuzi na upumbavu wanaoendelea kuufanya.
Unamaanisha nini sasa hapo wakili Msomi?
Na maanisha kwani Azam tunajua. Azam Yanga anapohitaji jambo lake, wapo watu wa Azam wanawapa Yanga favor tu.
Mbona tulikuwa tunasikia kwamba mechi za Azam na Yanga kwamba viongozi wa Azam wanaambia Yanga wakamie, wanaambia wachezaji wao hii mechi ndio mshinde, mkamie kuliko mechi za Simba.
Yaani Yanga wanataka matokeo ya pointi 3 ya ubingwa au ya nini, Popat ya wanyime Yanga ushindi. Hili linawezekanaje? Linawezekanaje kwa akili ya haraka?
Unataka kuniambia pale kuna kamchezo pale, ule sio ubora wa Yanga.
Wewe Yanga wana ubora gani kaka? Yanga wachukue wachezaji wao wote. Sawa? Mlikili waandishi wa habari. Simba ana mlima mkubwa, kafungwa goli 2-0. Hawezi kutoboa kwa Mkapa.
Ndio.
Si ndio hivyo mlivyokuwa mnasema?
Walisema hivyo. Galaxy Media na Kawabe hawakusema hivyo vitu.
Walisema wewe ukuwemo kwenye hilo kundi. Wewe ukuwemo kwenye hilo kundi. Sawa, walisema wakina Hans Rafaeli. Walitaja mpaka milima.
Mlima Everest.
Sijui umenielewa? Sasa Yanga walishindwa kukifanya walichokifanya Simba kwa kupata goli moja, wakiwa na Pacome, wakiwa na Dube, wakiwa na Chama, wakiwa na Mzize, wakiwa na Baleke, wakiwa na Musonda, wakiwa na Aziz Ki, wakiwa na Mudathiri, Aucho, Halidi, sijui umeelewa?
Wako fulu. Aucho.
Goli moja.
Moja limewashinda.
Hii ni kutokana na ubovu na ujinga wanaofanya kwenye ligi ya Bongo. Mimi nakwambia, mimi huaga sinaga kupepesa. Yanga haya ni matunda kutokana na ujinga wanaofanya kwenye ligi ya Bongo kwa kujua wanamkomoa Simba.
Kwamba kuna mauzauza mengi ya nyuma, yani nje ya mpira kuna vitu wanavifanya ili waweze kupata matokeo.
Ulisikia wakati Yanga wanaiendea mechi na Tabora?
Ile si nilisikia kabisa kwamba mkuu wa mkoa alisema tumeweka milioni 60 Tabora ifunge.
Yanga. Na ulisikia nini kutoka Yanga? Wachezaji wa Tabora pamoja na management?
Ilisemekana hatukuwa na uhakika. Ilisemekana kwamba
Yaani kipa anaongea useme ilisemekana. Kipa wa Tabora anaongea, wewe useme ilisemekana.
hatukupata uhakika wakili.
Uhakika gani unautaka?
Ushahidi yule moja kwa moja.
Ushahidi gani unautaka? Ushahidi kipa kashasema, hujakoja messages hapa.
Natakiwa mimi niachie mechi na nimeahidiwa hela. Kiongozi wa Tabora anaitwa Dida, anatishwa hadharani. Hiyo mechi kaa nayo mbali. Wewe unataka ushahidi gani? Yaani maana yake Yanga waachiwe. Wewe unataka ushahidi gani?
Sasa usiniambie kama hata Young Africans wanaweza kuwalipa wachezaji wa Azam kweli? Azam ambayo imesheheni utajiri, wana kiwanja chao, watoto wa kishua wale.
Wewe unavyodhani yule Foba anakula bei gani? Azam.
Zuberi Foba, mchezaji wa kizawa.
Anakula bei gani mshahara?
Wanalipwa vizuri Azam pale.
Hivi akipewa yule peke yake milioni 5 kwenye mechi moja. Kwenye mechi moja mfano unamwambia Foba 5. Si lazima akimbilie pembeni kule kwenda kugombea mpira yeye na beki wake ili ipigwe ndani huko. Sababu yeye beki atakuwa na mawe kipa huyu hapa. Maana lazima beki aangalie huyu anayekuja nyuma nani? Mshambuliaji mwingine wa timu pinzani au mchezaji mwenzangu kaja kufanya coverage. Anaangalia hivi anamuona kipa. He? Kipa naye yupo huku.
Anakuja kugeuka mpira
Wakati anamwangalia mpira sijui unaelewa.
ushapigwa huo.
Sasa hapa wewe unategemea Foba kweli yupo kwenye ustadi wake wa kuyaendea matukio ya kimpira?
Sawa, tuame hapo kwenye hiyo vita yenu na mtani wako. Turejee kwa Faisal Salum Abdallah, mmoja mchezaji ambaye yupo trending sasa hivi, akitajwa kuhusika na Simba na Young Africans, lakini na Azam pia wenyewe pia bado wakiwa wanamhitaji, lakini si walikuwa tayari wanazungumza na Simba kumuuza Faisal. Yanga amekuja kutia kadoa kao hapo. Washamalizana na Faisal, inaambiwa kipingamizi ni mama mzazi tu.
Mama mzazi.
Wa Faisal.
Yaani kama mama mzazi ana uchungu, alafu meneja anayemsimamia Feitoto kwamba haoni future ya Feitoto na familia yake. Baraka za kwanza kabisa hapa duniani, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa koti, lakini kwa mama na baba.
Kote huko. Wazazi kwanza.
Fei anatakiwa amsikilize sana mama yake. Mama yake alikuwa kwenye kipindi kigumu sana wakati wa matatizo yake, wakati amezuiwa na Yanga, amewekewa zuio kwamba hakuna kucheza, wakati maisha yake ni mpira.
Na anamtegemea mwanae.
Mama ndio anajua maumivu, mama ndio anajua maumivu yote ya Faisali kuliko mtu mwingine yote, kuliko mimi wala wewe. Sasa management ya Faisali kama ikidiriki au ikisubutu kukaa meza moja na Yanga kuzungumza dhidi ya dili ya Faisali, hawa ndio wahujumu namba moja wa Faisali Salum.
Hapa lakini kwa inavyoonekana kama wameshakaa, kwa sababu naona hata wakina viongozi wengi wa Young Africans Ally Kamwe wana comment kwa Faisali football, kiungo wa boli, engineer mwenyewe ana comment pale, Faisal anamjibu kwamba inaonyesha hii maelewano yapo karibu sana sana, ni wao sasa kwenda kupiga goti Zanzibar.
Kwanza tunatakiwa tuwe na akili timamu kuwaelewa wa watu. Nimetoka kuwazungumzia hapa dhidi ya management yao.
Wana propaganda nyingi
Waliwahi kushika mikataba ya Kagoma na wakicheza na Taarabu. Sawa eh? Kama mnakumbuka mikataba ya Kagoma. Lakini hakuna kitu kinawaumiza wa watu kama Simba kuimbwa kwenye vyombo vya habari. Kwao watatafuta namna na kiki yoyote ili kuizima Simba, lakini Simba ni kubwa, ni bado haizimiki.
ili kuizima.
Unaweza ukaizima kwenye viunga vya Dar es Salaam, lakini Nairobi huwezi kuizima kwa kiki yako ya kipuzi.
Ina engo zake Simba.
Sijui unanielewa eh? Sudani, lakini pia Misri, Morocco, South Africa, Simba itaendelea kuandikwa.
Kwa wakubwa wenzenu.
Sijui unanielewa? Sasa kama umeizima kwenye eneo la Dar, alafu inaandikwa na dunia, wewe utakuwa umeizima. Nimeona kiki nyingi ndio. Hii pia ni kiki.
Kwa hiyo sitaki kwamba hili swala la Faisal kuhusishwa na Yanga ni kutaka kuzima huu ubora wa Simba.
Wameleta kiki ya Fei, haijatosha, ikabidi wamlazimishe Haji Manara ampe talaka za Ilisa ili kiki iende mjini.
Afanye nini? Ili Simba waizime.
Sijui umeelewa? Sasa ndio yale. Kiukweli bwana, ile jambo naye limesikitisha. Zailisa kwa nini anasema jamaa dindi? Yaani unajua viongozi wa Yanga kiukweli wana mitihani mikubwa sana.
Ndio.
Hii ilikuwa kiki ya Faisali. Hii ilikuwa kiki.
So Fei, lakini wana Yanga washaanza kumpokea taratibu taratibu mashabiki.
Lazima. Si unasikia hata Dulla Makabila anampokea Zailisa kwamba ana hamu naye. Yanga pia kama wakisikia Fei kwamba ana shida na Azam FC. Wewe si unakumbuka Fei wakati yupo Yanga? Si ndio alibahatisha kuwapeleka ile finali?
Nakumbuka
Si Fei yule alibahatisha kuwapeleka ile finali.
Finali.
Sasa unategemea tangu muda ule Yanga saizi imeporomoka au imepanda? Tangu Fei aondoke Yanga. Kwa lazima wamlilie, lazima wamuwaze, lazima wamfikirie, lakini mimi narudia, Kama management ya Feisal Salum itadiriki kukaa meza moja na Utopolo, hawa ndio wahujumu namba moja wa Feisal, na Feisal anatakiwa aachane na hii management kwa sababu haimtakii maendeleo yoyote. Wewe vuta picha nikukumbushe kitu kingine. Clement Mzize tuliaminishwa kwamba anatakiwa,
Na Wydad. Mara Mamelodi huko.
lakini Yanga waliruhusu.
Walitaka pesa nyingi.
Yanga sio kutaka pesa nyingi, walisema hawamuuzi. Kwa hiyo Yanga hawako tayari kumuona mchezaji anapata maendeleo ya kimpira.
Hawamuuzi.
Yanga hawako tayari kwa hilo,
Na ndio maana wao hawauzagi wachezaji hao.
kwa hila, kwa roho mbaya. Mpira duniani kote ni biashara, na biashara kubwa ya mpira ni wachezaji. Sawa, atoke hapa aende sehemu nyingine.
Aende kule.
Si tulimuuza Clatous Chota Chama tukiwa tunamuhitaji.
Miquissone.
Miquissone, Luis Jose kwenye ubora tukiwa tunamuhitaji.
Okwi, nakumbuka.
Okwi kwenye ubora tukiwa tunamuhitaji. Mbwana Samatta kwenye ubora tukiwa tunamuhitaji.
Samata, yes.
Pape Ousmane Sakho tukiwa tunamuhitaji.
Sako.
Sijui umeelewa? Tumewauza kwa sababu ya kuangalia maslahi ya wachezaji. Feisal Salum kama anahitaji kwenda kucheza soka tena sio Afrika, barani Ulaya, atatokea Simba, ataenda Ulaya, aje Simba.
Wakili kwamba Feisal sasa asihusiane na Yanga tena.
Yaani asijisumbue. Kwanza saizi Feisal angekuwa anaukaribia ubingwa wa Afrika. Feisal angekuwa anasalimiana na bilionea Mo Dewji. Sawa eh? Feisal angekuwa anapata mambo ya kimpira zaidi kutoka kwa viongozi wa Simba. Sio hao wagombea madaraka ya ubunge. Sio unajua viongozi wetu washavuka kwenye hizo level eh? Yaani ukimzungumzia Mangungu saizi, ukimzungumzia kuhusu amefanya kabla hajaja nini?
Alifanya naye hayo mambo. Inaelekea kama viongozi wengi wa mpira wa Tanzania wana hizo tabia
Mangungu alijihusisha na ubunge kabla hajaja
kwenye mpira.
kwenye uongozi wa Simba kwenye mpira.
Yes, uongozi wa Simba.
Yaani Mangungu ubunge wake ameutafuta kabla ya kujihusisha na mipira. Hata kama alikuwa anajihusisha, alikuwa anaongoza, anadili, lakini hakuwa kiongozi mkubwa wa klabu kwenda kuutafuta ubunge.
Sio huko kwenye
Huyu kiongozi wangu unayemgusa hapa,
kama anavyofanya nani?
kama anavyofanya injinia. Injinia alikuwa anamjua nani? Mangungu tulikuwa tunamjua anatuwakilisha bungeni. Baadaye anakuja kuleta azima yake ya kutaka kuiongoza Simba baada ya kumaliza kazi ya ubunge. Sijui umenielewa?
Ndio.
Huyu injinia alikuwa anamjua nani? Hata ujumbe wa serikali za mitaa alikuwa hana uwezo wa kupata.
Kaja kuibuka tu na Yanga yake.
Kwa hiyo alivyoibuka na Yanga ndio jicho na maono ni kwenda bungeni. Na ndio maana kwenye mechi ya maana yeye yuko Dodoma, timu huku inasulubika, inapasuka, kaja dakika 30 za kipindi cha kwanza zishakatika, ndio anafika kwenye dimba la Mkapa. Wana Yanga wanalia goli hawalipati. Ally Kamwe kashikilia bichwa kama vile sijui kafiwa na babake. Huyu si, yani ni shida. Umenielewa? Angalia, muangalie Mangungu. Yaani ngoja nikwambie, umeona Mangungu?
Ndio.
Kwenye viongozi wa sasa hivi wa hivi vilabu hakuna wa kumfananisha na Mangungu. Mimi nakuibia siri.
Si ndio mlikuwa mnamtukana ni wakili msomi.
Mimi sijawahi kupita kwenye hizo vitu kwa sababu mimi kiongozi namwangalia kwa mambo mengi.
Mkifungwa hatumtaki Mangungu.
Yaani mimi huwezi kunisikia nimeikataa Simba au nimemtukana kiongozi wa Simba wala mchezaji, kwa sababu mpira una njia zake. Mimi nilikuwa nawaambia mashabiki wa Simba wawe na subira. Timu ikishakaa pale lazima idrop. Kawaangalie Man U, kawaangalie Madrid wanachokipitia, kawaangalie Juve, kawaangalie Man City, kawaangalie Arsenal, kawaangalie Chelsea, kawaangalie Bayern.
Man City na wenyewe pia tuna
Nitavimaliza vyote.
timu nyingi kubwa.
Sijui umenipata eh? AC Milan unawakumbuka?
Yes.
Wakina Gennaro Gattuso.
Wa moto huyo.
Yaani ukipotea tena kama huna viongozi wa maana kama wakina Murtaza, basi utapotea mazima.
Mangungu.
Mimi nakwambia, kaangalia Wydad, turudi Afrika hapa.
Na wenyewe pia wanaanguka.
Kaangalia Wydad, kaangalia Kaizer Chiefs, kaangalia Orlando.
Orlando sasa hivi ndo kama anakuja kuja hivi.
Ndio wanaamka. Umenielewa eh? Kaangalia Raja. Sijui unanipata? Yaani kaka, kaangalie Mazembe. Kaangalie Vita Club majirani.
Yes, Vita na wenyewe.
Sijui unanipata? Yaani asikudanganye mtu. Mashabiki muda mwingine wanakuaga na ile papala. Ndio maana mimi nilifurahi sana msimu unaanza, viongozi wakaja wakasema tunajenga timu. Ni bora sana hiki kitu. Na mpaka sasa hivi Simba bado tunajenga timu.
Shukrani sana.
Asante.